Wimbo wa Ali Kiba, wimbo wa mnyama wa King Kiba Official Anthem ambao umetambulishwa na sasa hivi ni wimbo ambao unafanya vizuri kweli kweli. Ni moja kati ya wimbo ambao wananchi wengi wanajiuliza kweli kweli, huyu mwamba si Yanga, imekuwaje leo hii ameenda kuutungia Simba wimbo bora kiasi hichi ambao wananchi wengi wanauliza inakuwaje? Kibeshe, nadhani kama mwananchi lakini pia kama shabiki wa Yanga umemsikia msanii ambaye wengi wanaamini ya kwamba ni mwananchi damu kutimkia kwa watani zenu na kuwatungia wimbo bora ambao kwa sasa hivi unafanya vizuri kwelikweli. Vipi hii?
Katika wasanii ambao wanaoaminika kwamba ni Yanga, ambaye yani Yanga lialia huambii kitu yani, kuna Ali Kiba, Harmonize, Madee, yani hao ni wasanii kwa haraka haraka Bongo Flava, ni kwamba hao waambii kitu na Yanga. Lakini pia yani kwanza mpaka sasa hivi ni kweli hiyo swali hata mimi najiuliza imekuwaje kuwaje mpaka Ali Kiba akachukua maamuzi haya magumu, kwa sababu ni maamuzi magumu kweli kweli, mpaka akaenda kuitungia wimbo Simba, na naamini kwamba dili ya kwenda kufanya tamasha katika siku ya Simba Day, naamini kwake limetiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mimi kidogo kinanishangaza, lakini kwa upande mwingine kwa mimi binafsi naishi natazama kwamba ni kama ni biashara kafanikiwa kwa upande wake, lakini hata mimi ni swali ambalo najiuliza ni Ali Kiba yani amewaza kitu gani mpaka akaamua kwenda upande wa pili na akawatungia mpaka wimbo, kwa sababu yule ni Yanga kindakindaki, yani kwamba ni Yanga, yule ni mwananchi, sio kama Diamond Platnumz aliamua kibiashara zaidi, kwa sababu naamini ujio wa Diamond kuja Yanga, naamini pia katikati hapa kuna jambo ambalo jambo lenyewe sio kingine, ni biashara pia. Lakini Ali Kiba kitu ambacho hata mimi kinanisikitisha, ana kiuhalisia au kiukweli kidogo napata unyonge fulani hivi kutokana na Ali Kiba kwa Yanga kwenda upande wa pili.
Umeona jana Ali Kiba amepost akasema nimekuja kwenu wana Simba, mnipokee. Kijana amehamia upande wa pili bwana.
Unajua Ali Kiba akihamia mazima kule Simba, basi mimi naweza kusema au naweza nikarudia maneno yangu ya mwanzo ya awali tangia Diamond Platnumz anatangaza kuja Yanga, nilisema kwamba kuna mkanganyiko utatokea, na ndio maana nilisema kwamba mimi binafsi Diamond sijampokea kwa mikono miwili, labda nitampokea kwa mkono mmoja ambao ni mkono wa kushoto, umeelewa? Na kitu ambacho ndio kinakuja kutokea sasa hivi kwamba Ali Kiba kashachomoka huyo, kashaenda upande wa pili, kwa sababu naambia mafalme wawili hawezi wakaishi jumba moja, au ndege wawili wajanja hawezi wakaishi tundu moja. Lazima ndege mmoja awe fala fulani, mwingine awe mjanja, ndo wataishi. Japokuwa kwamba wote ni wajanja, lakini lazima mmoja akubali kwa mimi mjinga ili waweze kuishi. Lakini wote wakiwa ni wajanja hawezi wakakaa sehemu moja hata siku moja, kitu ambacho hakiwezekani. Uhalisia upo hivyo. Kwa hiyo ndio maana Diamond Platnumz, Ali Kiba hawezi wakaja hivi nakuwaje kwamba siku ya Mwananchi Day a perform Diamond Platnumz jukwaa moja, a perform Harmonize, a perform Ali Kiba. Amina, mimi ndio utakuwa mwisho wa muziki wetu wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wake Ali Kiba amefanikiwa yeye, kwa sababu naamini lazima kavuta mpunga mwingi, kuna vishawishi vimetokea, lakini mimi sijafurahishwa nayo sana Ali Kiba kwa bora tungebaki na Ali Kiba Yanga, Diamond akabaki kule kule Simba.
Kwa hiyo umeumia.
Kiukweli nimeumia. Yeah, nimeumia kama nikiwa shabiki wa Ali Kiba na nikiwa ni mwananchi damu damu, nilitamani sana nione nyimbo nyingi za Yanga, ni kwamba tupo na mwananchi mwenzetu, lakini tofauti yake tumekuja na wamekuja mtu ambaye tuna mashaka naye, lakini mtu ambaye ni mwananchi kaenda kule, kitu hata wewe ungeumia.
Wanakwambia kwamba kuto kuthaminika kwa Ali Kiba na Yanga na viongozi pia wa Yanga kuto kumthamini ya kwamba huyu ni mwananchi mwenzetu, tumpe basi, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga inakaribia miaka 5 inafanya tamasha hili. Tumeona wasanii wengi wamekuja, lakini Ali Kiba anapitwa tu, anaachwa. Amepelekwa msanii kama Diamond Platnumz ambaye wengi wanaamini ya kwamba Diamond ni shabiki wa Simba, lakini pia Marioo pia wapo ambao wanaamini ya kwamba Marioo ni shabiki wa mnyama kwa sababu alishawahi kuperform zamani, jezi alikuwa anavaa zamani za Simba, sasa hivi wanavaa za Yanga. Inaelezwa ya kwamba wananchi ndio wamebugi hapo, wamemkataa Ali Kiba kitambo sana kwa misimu yote.
Simba wameona hiyo fursa, wamemkaribisha, wamempa huo uthamani ambao mpaka sasa hivi tumeona nao amewapa shukrani kwa kuwapa wimbo bora ambao inaelezwa ya kwamba wimbo ambao wa klabu ambao haujawahi kutokea, ambao humo ndani hakuna kiongozi yoyote ambaye ametajwa wa Simba, hakuna mchezaji yoyote ambaye ametajwa wa Simba, wala hakuna mdhamini yoyote. Inaelezwa ya kwamba huo wimbo utadumu sana miaka mingi, kwa sababu hakuna mchezaji wala kiongozi ambaye amehusishwa humo, kwa maana ya kwamba hata kiongozi akiondoka au mchezaji akiondoka, wimbo huo utakuwa wa muda mrefu, yani ni wimbo wa kudumu.
Kitu kimoja tunaweza kusema kwamba kwa hichi Simba wanaweza wakawa wamefanikiwa kwa hili tamasha la Simba Day. Lakini kiuhalisia nawakumbusha tu kwamba wajue kwamba huyu ni mwananchi, ni Yanga. Ingekuwa kama ni usajili wa mchezaji ningesema kwamba wamefeli, ila kwa sababu ni msanii na wasanii kazi yao sanaa, amewafanyia sanaa, ametunga wimbo mkali na wamepokea na ataperform Simba Day na watafurahi. Lakini sio wakajiamini kwamba huyu ndo akawa mnyama kweli. Hiyo ni talent tu ametengeneza muda mfupi kuwafurahisha kwa muda mfupi. Mimi naamini Ali Kiba hawezi akahama mazima. Kwa hiyo kwa hicho nyinyi watabaki na nyimbo, sitabaki na msanii wetu. Kwa hiyo wafurahi kwa muda mfupi, sisi tutafurahi na msanii wetu. Lakini pia kwa nini kwamba Yanga au kwa nini kwamba hajaimba wimbo wa Yanga Alikiba? Unajua Alikiba ana kitu kimoja, yani kwamba ni mtu ambao wa kuwa nyuma nyuma sana, yani mpaka umpushpush bwana, hili jambo inakuwaje, yani haendani na wakati. Kwa sababu Yanga uangalia hata kina Mario wazungumzie kina Rayvanny wanajiongezaga muda mwingine kwamba sasa hivi Yanga inafanya vizuri, haya wanaitoa ufahamu, na anaingia studio anarekodi wimbo mkali wa wananchi, zawadi yenu hiyo. Anajua kitu gani anakuja kukipata baadaye, lakini tofauti na Alikiba. Alikiba yeye yani mpaka umshtue bwana, vipi, anakumbuka kwa jambo gani? Sio mtu wa kujiongeza. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unakuta dili za Yanga na kwa hazipati sana, kwa sababu kumbuke, unajua sikiliza,
Mbona mnamtenga? Naeleza mnamtenga. Mbona wengine mnawastua kina Diamond, mnawastua kina Rayvanny, mnawastua, lakini Alikiba mwananchi mwenzenu mnakuwa kama mnampotezea hivi.
nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza, maana nikasema kwamba watu wanajiongeza, wanaendana na wakati. Sasa Alikiba muda mwingine si kitu ambacho naweza kuzungumza. Kwa nini kwamba Yanga walifeli Alikiba na Yanga, kwa nini wampe madili? Kwa sababu kwamba unajua sasa hivi hata mimi sasa hivi kwamba nyimbo gani nitaisikiliza bwana, Zuchu bwana, au kuna beef la Yankia na Msodo na Yankia na Yangunya. Nani mkali, lazima utafute kwamba huku unalinganisha. Unakuta basi unaona kwamba nyimbo zao zinauza kipindi hicho. Watu wanataka, yani wabongo wanataka kitu ambacho kinaendana na nini? Wakati. Kwa hiyo sasa wakati Yanga anafanya vizuri, takia na yeye ajiongeze kwamba atoe hata wimbo hata mmoja basi ambao wa Yanga.
Wa Yanga anatoa bila makubaliano. Watu wanatoa, Alikiba si msanii mkubwa sana yeye.
Sikiliza. Nisikilize kwanza basi. Harmonize mbona anatoa nyimbo kibao? Kuna nyimbo ambazo anafanya kwa ajili fulani, kuna nyimbo anatupa kama zawadi. Wananchi sikilizeni.
Kwani Harmonize kaimba nyimbo ngapi za Yanga? Si moja tu.
Sababu unakumbuka ile singeli ya msimu wa 2021 2022 ile. Bunge moja la ngoma, yani mpaka ile mpaka mtoto mdogo akisikia kweli hapa hii ni wimbo ya ilihusu Yanga. Hii ilikuwa ni kama zawadi. Baadaye akakaa chini akaimba wimbo ambao unaotakia wenyewe kwamba hii nitafanya vizuri na nitakuja kupata manufaa baadaye, na kweli inaonekana wazi, tofauti na Alikiba. Alikiba ndo mpaka hivyo mshtue, ndo kama anasikiliza hicho kitu kwamba bwana wewe atoa nyimbo.
Mbona Diamond alikuja kuperform kwenye siku yenu mkapewa na akalipwa fedha? Alikiba kwa nini hata kwenye parade mbili ambazo mlizifanya hamkumpa nafasi?
Diamond kaja kuperform katika siku yetu gani?
Wataka useme kwamba Diamond aliperform bure pale Jangwani siku zile
Anisikilize kwanza. Siku ambayo anasema kwamba amekuja kuperform katika siku gani? Mwananchi Day au katika parade?
paredi,
Sasa hiyo yeye alikuja kuperform katika parade kwa makubaliano mengine, lakini ni tukio kubwa na azimu.
aimbe wimbo bure Alikiba, na wengine wanaimba wanalipwa, yeye aimbe bure alafu mumuone,
Sikiliza. Una wimbo, sikiliza bwana, ukiimba wimbo, sikiliza. Wimbo unaimba, sawa? Au unaingia studio na rekodi wimbo, unaimba kwa ajili ya kwako. Kwanza wimbo utauza mwenye maana kwa ni haki yako.
alafu
Sisi wananchi tutanunua, au tutasikiliza. Tutakaposikiliza na kudownload, hiyo ndio manufaa yako.
ndani ataje majina ya viongozi, wachezaji.
Sikiliza. Pesa utapewa automatically ukija kuperform. Pesa utakuja utakaolipo ukija kuperform.
Kibiashara iko hivyo, lakini kibiashara yule ni msanii mkubwa sana huyo.
Nisikie.
Sio kamchukulia kama
Asikiliza kwanza, ndio maana sasa usanii wake ukubwa ndio itakiwa kwamba akiimba, akitoa wimbo ukubwa wake ndio utampa manufaa, kwa sababu sisi tunaongea wananchi na tutamsupport.
yeye anafaidika na nini? Kwa sababu nyimbo za Yanga tunasikia humo ndani watatajwa viongozi, watatajwa wachezaji humo ndani, yeye atafaidika na nini baada ya kuwatajataja majina humo ndani?
Sasa ikitokea kuna dili ndio hiyo, labda ndio bwana mtaji kiongozi fulani na nini, hamna. Kwa hiyo lakini wewe mwenyewe ukiamua niimbe wimbo, wimbo.
Sasa sikiliza, lile gomba unalionaje? Lile gomba lingekuwa la wananchi, lile ambalo ameliimbia Simba lingekuwa la wananchi.
Yaani kula ngoma iliyotoa ya Simba ni ngoma ya kawaida sana. Siwezi kusema mbaya, lakini ya kawaida, lakini ni mbaya.
Ah, mwananchi
Lakini kama ile ngoma angeimbia wananchi au angetuimbia sisi, angetungia sisi wimbo wananchi, ingekuwa kali na ingepokelewa sana.
ingekuwa kali. Kwa hiyo kisa kaimbia Simba, nakwambia Ahmed Ally anakwambia kwamba Ali Kiba kachungulia akakataa tamasha ya Yanga, hawezi kuimbia tamasha ambalo watu wameingizwa bure.
Sio kisa, yaani unaona kabisa uhalisia, kwani tamasha la bure ni hili hapa la Simba. Sisi mzee, pesa umeona mpaka watu wameshindwa. Yanga kiingilio kikubwa safari, Yanga bwana wametokomoa. Mimi siendi. Hamna cha bure mzee. Hiyo ndo Yanga Afrika. Sio wao wanakutana 3,000 2,000. Kuna mtu kaenda kukata tiketi juzi pale nimeona. Bwana nataka tiketi katika tawi la NBC pale. Nataka tiketi ya mzunguko wakaambia 5,000, mimi na 3,000. Lete. Umeelewa? Hiyo ndo kazi yao. Sisi mzee 10,000 10,000, 20,000 20, 40 40. Kwa hiyo swala bure ni wao.
Bwana Kibosho, ndugu yangu, shukrani.
Asante.